Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.
Ilitolewa maelekezo.
Ndugu yangu Hitra, hivi kumbe ujio wa Nchimbi umewafanya mng'oe bendera za Chadema?
Ndio. Hakuna aliyeng'oa bendera za Chadema. Kwanza tuliamka bendera zetu zimeng'olewa, hatuelewi waling'oa nani.
Lakini kuna hizo tuhuma kwamba CCM mmeng'oa bendera za Chadema.
Hapana. Na kwa sababu tulikuwa tunaendelea na maandalizi, lakini nikamwambia nikiconfirm, niliconfirm bendera za CCM na Chadema hazipo. Lakini na mimi pia kama mwenezi wa wilaya nilichukua hatua ya kuona kwa nani aliyeondosha bendera. Maana tulipofuatilia ikaone, maana walishai kutuita wote, yani Chadema, CCM na vyama vyote.
Ndio.
Aliwaita nani?
Tuliitwa sisi na wenye mamlaka TANROADS na watu wa idara ya maji, lakini pia na polisi. Tukiwa pale kituoni walitueleza kwamba ofisi nani, bendera za chama zibaki kwenye ofisi za vyama, ziache kwenye maeneo ya umma, kwa sababu haya ni maeneo ya public ambayo kila mtu anayeshinda humu, wengine sio wanachama kabisa wa vyama. Lakini sisi tuliendelea kuweka. Lakini sasa jana mimi nikawa natafuta wamehusika wao hakuna, sikupata majibu kwa sababu nilipokwenda pale Makuasa niliambia yule bwana hayupo wa Makuasa. Nilipokwenda nilipopiga simu TANROADS wakasema hawapo. Kwa hivyo tunaendelea na sisi pia tujue nani aliyeng'oa bendera.
Aha.
Lakini na mimi ninakemea, nichukue nafasi. Si jambo jema kufanya siasa za kuondosheana bendera. Si jambo zuri. Chama chochote kiwe cha wao watu wangu mimi kama mmoja wao walihusika, waache mara moja.
Yeah.
Waache mara moja kwa sababu si jambo zuri, linaweza likaleta uvunjifu wa amani. Na chama chetu sisi kwa ridhaa yetu kabisa mwaka 92 tulikubali kwamba vyama vingi lazima viwepo. Lazima. Kwa hiyo na sisi lazima tuheshimu na tutaendelea kuheshimu kama ambavyo tunaheshimu. Na Mheshimiwa Rais alitengeneza maridhiano, sasa tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tuletee itilafu na ni wasi tu Chadema wasitutuhumu. Nadhani kuna wakati lazima tukutane kama vyama kujadili mustakabali wetu kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Hilo tu mimi nawaza.
Okay.
Tusituhumiane kwa sababu kutuhumiana kunaweza kukaleta vita, lakini tukikaa tukazungumza na tukatafuta jawabu kwa pamoja tunaweza tukaondosha. Kwa sababu kama ulivyoona Simba na Yanga waling'oa mashabiki vitu uwanjani, mwisho wa siku timu ikatozwa faini. Lakini waliong'oa ni mashabiki.
Umeona, huo ndo mfano ambao unatakiwa
Kwa hiyo sisi kama viongozi wa vyama tumepewa dhamana na wanachama, tunaweza tukakaa na kuzungumza na wanachama wetu. Kama kuna tabia ya namna hiyo lazima tuiondoshe.
Sawa sawa. Sasa Hitra, umesema kwamba mliitwa na wakiwemo TANROADS kuwakemea kuweka hizo bendera kwenye ehe.
Siku nyingi kidogo.
Kwa nini nyie mliendelea kuziweka humo ambamo kimsingi haitakiwi nyie kuzichomeka humo hizo bendera?
Kama nilivyokueleza kwamba unajua vyama hivi.
Hujasema kuhusiana na ni kwa nini mlikaidi,
Sio hilo labda sasa niseme kitu kimoja. Sio tulikaidi.
ila
Chama hiki kama nilivyokuambia kina wanachama, kina wapenzi na vyama vyote. Sasa unapokuta zinawekwa unawaambia jamani zile bendera pale tuliambiwa tutoe. Unakuta mnasegana wenyewe kwa wenyewe. Mwisho wa siku hata wenzetu, hata sisi, hata ACT, yani vyama vyote ambavyo vipo.
Kwa hiyo mnakiuka utaratibu.
Nadhani sasa ndo hapo tuliposema na sisi tunafuatilia, hata kama tunakiuka wangetuita, lakini sio kuchukua bendera zetu.
Lakini ukweli ni mnakiuka.
Yale maeneo ni mali ya TANROADS.
kwamba ni ndio mnakiuka.
Kwa hiyo sisi wote wa vyama vya tunataka pale mbele. Sasa wewe siasa tutaweka kwenye ofisi, wewe umeenda kupanga. Hivi kweli jamani hii ni halali?
Sasa mnadhani
Katibu mwenezi wa wilaya
Ndio.
Jongo,
umeniambia bendera zote ziling'olewa pale hazipo. Kwa hiyo nataka niambie sasa tukienda pale hata bendera moja Chama cha Mapinduzi haipo.
Kaangalia kwenye hivyo vijio vilivyotajwa. Nimeenda mission, aliniambia mimi jana mwenzangu wa Chadema.
Ndio.
Nimekwenda pale Njapanda mission, CCM hazipo, Chadema hazipo. Nimekuja Tengela Maji CCM kwa sababu ndio tunapoandaa mkutano.
Ndio.
Na nadhani kwa sababu ya ujio wa katibu mkuu ndio sababu anatutumu, lakini mimi naendelea kufuatilia na ni ahidi tu tutachukua hatua kama kweli chama chetu kimehusika. Na sisi tunaendelea na aliyeng'oa bendera zetu kama kweli wanahusika wale wenzetu. Ilifaa mbona siku zile walituita? Ilikuwa nadhani 2015 2017. Tumekaa zaidi ya mara mbili pale kituoni tumezungumza. Sasa kama kweli wanaweza kachukua wangetuita tena waseme jamani, mbona mnakaidi? Bora vyama vinafahamika, si watushitaki.
Hili swala limekuwa na namna fulani hivi ambayo kidogo imetuacha sisi midomo wazi. Yaani wale wanawalalamikia sisi, kumbe sisi na wao wanalalamika. Yaani kwamba sasa inaonekana kuna mtu huyu tumtafute
Ndio tunamtafuta wote anayeng'oa bendera nani?
ambaye ameng'oa bendera za vyama vyote.
Ndio maana Hitra anasema kama ni TANROADS au hao wengine ambao waliwaita kwamba hamtakiwi kuweka hizo bendera humo, wangewaita tena.
Hamna shida.
Wangewataarifu. Lakini pale hapo kwa maana ya Tangi la Maji hapo ni kijiwe ambacho ni sehemu ambazo bendera nyingi zinachomekwa vyama tofauti tofauti.
Kwani dhambi iko wapi?
Na mimi zitakuwa zinatolewa zote. Swali linakuja, kama mliambiwa hamkutii na pale mnahisi ni sehemu ya usoni watu wanashinda pale, wanatamani ndio maonyesho kwamba vyama pale vina nguvu kiwango gani, mko tayari kuto kulitumia ile eneo kuweka bendera zenu za chama?
Wao mimi nadhani sasa nitakuwa hapa tukizungumza inabidi tuombe kwa barua. Tuombe, maana kuna tukaweke kule nyuma haiwezekani. Tunabidi tuombe kwa barua. Sasa mimi nadhani wenzangu hao watu kama nilivyosema, nia yetu ni nzuri. Kwa sababu tumezungumza mara kadhaa. Sasa ni vizuri hata kama tukikutana, kwa sababu tunahitaji kutumia yale maeneo kwa maana ya vyama vyote, na kwa kweli ndio maeneo ya mkusanyiko ya watu. Ni vizuri tukawa tuandike barua tuwaombe wenzetu kwamba kwa umoja wetu, maana kuna maridhiano.
Ili mvunje utaratibu. Ili mvunje utaratibu.
Tunawaomba waturuhusu, wakisha turuhusu inakuwa halali.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.